Leo tulikuwa na tukio la mkutano mkuu wa wanachama. Hii ni kutimiza sheria ya ushirika juu ya kufanya mikutano ya mwaka. Katika mkutano huu pia tumefanya zoezi la uchaguzi wa wajumbe wawakilishi wa mkutano mkuu, lakini pia tumefanya zoezi la uchaguzi wa viongozi wajumbe wa bodi, kamati ya usimamizi na mjumbe mwakilishi. Wanachama wametumia haki yao kuwachagua viongozi wanaowataka watakaosimamia chombo hiki kwa kipindi cha miaka 3. Na vile vile tumepitisha bajeti ya mwaka ujao wa fedha 2024 na mipango kazi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kuendeleza chombo chetu. Wanachama kikweli wamefurahia, mkutano umekwenda vizuri. Tunawapongeza bodi waliochaguliwa na watendaji waliopo ili kuweza kusimamia na kutimiza yale yote yaliyokusudiwa na wanachama. Bajeti iliyopita, bajeti ya mapato na matumizi ilikuwa ni milioni 126, lakini kwa upande wa matumizi ilikuwa ni milioni 105. Kwa mwaka huu bajeti imepanda, tumeingiza bajeti, tumepitisha bajeti ya makisio ya mapato na matumizi ya milioni 156 na bajeti ya makisio ya mapato na matumizi ya milioni 132.